Nimesema na nimewapongeza kwa hichi ambacho mnakifanya katika kikao hichi. Ajenda zenu zote mimi naziafiki na ni muda mwafaka. Saa nyingine tunahisi wale ambao tunawapa majukumu wanayajua majukumu yao. Saa nyingine tunatoa nafasi hizi kulingana na mtu labda na elimu yake, labda na uzoefu wake katika ofisi. Lakini mambo mengine ya uongozi ni mafunzo. Kuna watu ambao wamezaliwa viongozi, wako wachache sana, lakini viongozi wengine wanaandaliwa. Lazima uandae viongozi, na viongozi wanaandaliwa kupitishwa michakato, lakini kupitia katika mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze kwa hili ambalo mmelifanya, kuhakikisha kwamba mnawapitisha watendaji katika ngazi ya makao makuu na ngazi ya mikoa katika mafunzo mbalimbali ya uongozi, masuala ya kutunza faragha na siri za serikali, kuna masuala ya kuwekeana malengo, masuala na vingine ambayo ya uzoefu ambayo mmelifanya vizuri sana. Na mimi niwaambieni, niwamegeni siri. Mimi nimekuwa waziri sasa hivi ni mwezi wa 8 katika sekta hii. Sijasomea haya ambayo nyinyi mnayafanya. Siko kabisa. Na wala hapa sina classmate wangu hata mmoja, kwa sababu njia zetu zilikuwa ni tofauti sana. Lakini mimi nilipoteuliwa, kitu cha kwanza nilianza kusoma. Nilisoma sana, lakini nilifanya consultation sana na wale ambao wamepita katika sekta hii na wale wengine walikuwepo kwenye sekta hii. Kwa hiyo by the time mimi nafikia kuja kuapishwa, nilikuwa nimeshaijua sana kila taasisi na kila eneo, na nimeendelea kujifunza. Kwa hiyo inasaidia sana kupata uzoefu wa wale waliowatangulia. Kwa hiyo hili niwapongeze kuwaita wale wakongwe waliopitia hapa, watawasaidieni kuyajua yale ambayo waliopitia, maono yao yalikuwaje na wapi walikuwa malengo yao wanataka shirika liende. Tuna tatizo ndani ya taasisi na ndani ya serikali, hakuna mwendelezo. Kila mtu anayekuja mpya anaanza kuvunja msingi wa nyumba ya wenzake aliyoikuta, akijiona na kukebei na kusema kwamba wale hawakufanya. Kila mmoja kwa mazuri yake na mabaya yake alijenga katika msingi huo. Sasa muhimu sasa tuyajue malengo yao na yapi kwenye nyufa, turekebishe nyumba, tuendelee kuijenga badala ya kubomoa na kuanza katika msingi upya. Kwa hiyo naamini kwamba tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba haya yote ambayo tutayaongea hapa na yale ambayo tutakuwa tumepatia mafunzo basi yaende kuleta mabadiliko chanya katika utendaji wetu sisi kama taasisi. Ni kweli nilipoingia shirika hili lilikuwa liko hoi taabani, na nakumbuka mwezi Disemba tulipokutana tulikubaliana kuna mambo ambayo yanahitajika kufanyika. Niseme kwamba na kauli mbiu yangu wakati ule nilikuwa nasema nataka kuona posta mpya, muonekano mpya, mtazamo mpya, utendaji mpya. Nafurahi kusema kwamba sasa hivi nimeanza kuuona huo. Hongereni sana. Na hichi ndio ninachotaka kukiona. Kwa kweli katika hizi wiki mbili tatu nimefarijika sana. Ni lazima nikuwe mkweli. Ni mgumu sana kutoa sifa, lakini posta mmeanza kunifurahisha. Hongereni. Ndio nasema mgema akisifiwa tembo asilitie. Mnaweza mkaanza kwenda kulikoroga muongeze wingi. Si ndio? Sasa hii iwe ni chachu ya nyinyi kwenda kufanya kazi kwa kasi zaidi. Watendaji wa taasisi nyingine wametoka kusema, na mimi si lengo langu kurudia, lakini mtendaji mkuu wa TTCL leo umetoa darasa kubwa sana. Muje mumuite tena naye aje awapigeni mada hiyo. Kuhusiana na swala la branding, ni lazima, hatuwezi tukaenda na posta ya miaka 40. Ni lazima tuende na muonekano na rebranding ya posta ya sasa hivi, iwavutie wateja wetu wa sasa hivi. Wateja wetu lazima mjue ni wateja wenu ni kina nani. Sasa hivi Tanzania yetu ina vijana wengi zaidi kuliko watu wazima. Tujue vijana wanataka nini. Vijana sasa hivi hawatumiani barua. Inawezekana kuna kijana tangia amezaliwa mpaka sasa hivi hajawahi kutumia stamp na wala hajawahi kupokea barua. Sasa ni lazima twende na maeneo yale ambayo tunahisi sasa hivi vijana wetu wanataka, na tuwaunganishe na vile ambavyo wanavitumia.
ikiwa ni pamoja na simu zao janja. Kwa hiyo ni lazima tuende kule na branding ya shirika ambayo inavutia, nembo, lugha ambayo inavutia wale wateja wetu.
Humu ndani kuna makundi makubwa manne. Wako mameneja wakuu, wako wakuu wa idara na vitengo wa makao makuu, lakini wako mameneja wa mikoa bara na visiwani, maana taasisi ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wapo viongozi wa vyama vya wafanyakazi vya pande zote mbili, KOTU na TEUTA. Kwa pamoja, kwa kutazama uelekeo wa ilani ya uchaguzi, maelekezo na mwelekeo wa serikali, tuliona ni vyema tukutane kama viongozi wa shirika ili kutathmini safari ya tulikotoka na namna gani tunaweza kujipanga ili kutekeleza na kufika kwenye mwelekeo na matarajio ya serikali yetu. Tuliona tuwe na kikao maalum cha siku 5 kwa pamoja, ndio maana unaona na vyama vya wafanyakazi wapo, ili kwa pamoja tutafakari tulikotoka, lakini pia tupange kwa pamoja wapi tunakwenda, namna gani tutafika na njia zipi tuzitumie ili kuweza kukidhi matarajio ya serikali yetu. Kikao hiki ni cha siku 5, Mheshimiwa mgeni rasmi, na katika hizi siku 5 mambo yafuatayo yatafanyika na tumepanga na kukubaliana yakamilike kikamilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la kwanza tumepanga katika hizi siku 5 kuhakikisha kuwa viongozi wote wanapata mafunzo ya uelewa wa kiuongozi wa namna gani ya kuongoza sehemu zao walizonazo, watu walionao, na kusimamia rasilimali zetu na kuhakikisha malengo yanafikiwa. Na mafunzo haya yatatolewa na Taasisi ya Wakurugenzi Tanzania, Institute of Directors Tanzania. Jambo la pili, tumepanga viongozi hawa kupata uzoefu kwa pamoja kutoka kwenye taasisi moja ambayo imefanikiwa, kutoka chini kwenda juu, uzoefu wa kivitendo, sio wa kinadharia. Siri zipi zimetumika mpaka taasisi hiyo yenyewe ikafanikiwa? Na tumeichagua taasisi ya Benki ya Posta kwa sababu tulikuwa nayo ndani, walikuwa wanyonge kama shirika lilivyokuwa, lakini wao wakatoka chini wakaenda kutoka kwenye Post Office Saving Bank kwenda kwenye Benki ya Posta, kwenda TPB na sasa TCB baada ya muunganiko wa mabenki makubwa manne na kutengeneza benki ya biashara ya Watanzania.
Global Education Link inakuletea On-Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.